Mashariki, na sisi tuko tayari kukufahamisha yale mengi ambayo bado tuko nayo ndani ya Amka Tofauti katika meza ya Amka Tofauti, na bila shaka sauti ambayo unaisikia ni sauti ya kwake Tedas, bila kumsahau Ndaki, na bila shaka kama ambavyo tulikujuza hapo awali tutakuwa na mgeni hapa studio kuhakikisha unayafahamu yale mengi ambayo tumekuandalia. Unafahamu Ndaki? Mambo mengi ambayo tumemwandalia msikilizaji.
Naam.
Yes.
Wiki ya kina wanawake na maendeleo.
Ni wiki ya wanawake, si ndio eh? Ya, kama ni wiki ya wanawake na bila shaka tayari tunaye mgeni wetu ambaye tayari amekwisha hapa studio, tunaye Khadija Yusuf ambaye ni balozi wa mazingira Tanzania.
Yeah.
Anakuja kukufahamisha wewe msikilizaji pengine uzuri juu ya umuhimu wa kutumia nishati safi kwa wanawake. Mwanamke ulioko nyumbani sasa hivi, hebu chukua kigoda uweze kuketi na uweze kuyasikia yale mengi ambayo Khadija atakuja kukuzungumza kama
Sio mwanamke tu, hata nanili njemba kama mimi, chukua kigoda pia.
Njemba, ndio. Khadija, karibu sana ndani ya studio
Yeah.
Asante sana.
za Amka Tofauti kwa maana ya AFM.
Asante sana.
Sawa, kwa kuanza bila shaka utuambie kwa upande wako pengine tunapozungumzia matumizi ya nishati safi tunazungumzia nishati ya namna gani? Nishati safi tunazungumzia nishati ya namna gani?
Aha. Kwanza tunatakiwa tufahamu nishati safi ni nini. Tunasema ni kama ni nguvu au kani yenye kufanya kazi tofauti tofauti. Hiyo ni nishati safi ambayo haiwezi kutoa gesi chafuzi katika mazingira au aina yoyote ya uchafuzi katika mazingira. Hiyo ndo utaizungumzia kama nishati safi. Kwa maana ya kwamba mfano tunaweza tukazungumzia nishati chafu labda mkaa ambao unatoa moshi, unatoa ile carbon monoxide. Tayari tunaona hiyo sio nishati safi. Lakini tukizungumzia nishati safi tunaweza tukazungumzia labda umeme ambao hautoi gesi ya aina yoyote. Tunazungumzia gesi kama gesi, tunazungumzia sola ambayo ni umeme wa kutumia jua.
Sawa.
Yeah.
Mambo hayo unasikia Ndaki?
Mm.
Nishati safi ni namna ambavyo unatumia zile nishati ambayo sio uchafuzi wa mazingira. Na pengine Bi Khadija, tunapozungumzia nishati safi pia Tanzania tunatumia kwa asilimia ngapi pengine nishati safi na hatua zikoje mpaka sasa hivi?
Kama tutakumbuka tukirejea nyuma mwaka 2023 wakati wa mkutano ule wa mabadiliko ya tabia nchi wa kimataifa ambao ulifanyika pale Dubai, Mheshimiwa Rais alienda kuanzisha ule mradi wa nishati safi. Ulishaanza of course, lakini akafanya launching kama upya ili kuweza kusaidia baada ya takwimu kuonyesha 90% ya Watanzania wanatumia nishati isiyo safi. Kwa hiyo ikawa ni mkakati maalum wa kuweza kusaidia sasa kurudi na sisi kuanza kuwa sehemu ya matumizi ya nishati safi. Na kama tunavyojua, ukisema tu nishati safi ya kupikia, tayari umeshamtaja kwa asilimia kubwa sana mwanamke. Hata kama ndio kuna wanaume wanapika, lakini tayari umeelezea mambo ya jikoni. Na jikoni tunavyojua kimila, kidini na utaratibu ambao tayari upo katika jamii, mwanamke ndio mpishi namba moja.
Sawa, pengine kwa upande wako tuambie, mpaka sasa hivi umesema Tanzania tumepiga hatua na ni kwa asilimia ngapi, na hatua hizo za matumizi ya nishati safi ambazo wanawake hasa ambapo kama tunafahamu wao ndio watumiaji wakubwa wa nishati hizi.
Kwa takwimu sahihi kwa sasa hivi sina, isipokuwa tumejiwekea mikakati tu ya mpaka kufikia mwaka 2030 tuwe tumefikia kiasi fulani ambacho asilimia labda 80. Sasa tunaanzaje? Ndio tunaona sasa mabadiliko ya sasa hivi. Kwanza elimu zinatolewa kwa asilimia kubwa. Zamani watu walikuwa wanaogopa kutumia gesi, wanasema inalipuka, lakini pia walikuwa wanaogopa kutumia umeme, wanaogopa. Lakini kwa sasa hivi tunaona Tanzania imejikita zaidi, makampuni, taasisi zisizo za kiserikali, wadau mbalimbali wamekuwa wanasapoti na kusaidia elimu pamoja na utoaji wa mitungi ya gesi kwa ajili ya matumizi ya nishati safi. Lakini pia tunajaribu kuona Tanzania imepiga hatua kubwa sasa kuelekea katika matumizi ya nishati ya nyuklia ambayo ni kitu kigeni kidogo kwa hapa nchini kwetu, lakini ni nishati ambayo ya umeme endelevu, unatumia umeme kidogo kwa mambo makubwa. Hii nishati ya nyuklia ni nishati ambayo Elezewa ikiwemo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2026 hapa Dodoma, tunaona katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Mlamba, yeye alielezea hapa kinaga ubaga kwamba tunatarajia kuanza kama Tanzania katika masuala ya hii nishati ya nyuklia, ambayo nishati ya nyuklia inazalishwa kwa kutumia utengenezaji wa kinu.
Ndio.
Hichi kinu kinakuwa kina joto kali ambalo kinahitaji malighafi ambayo ni madini. Kwa Tanzania tuna madini ya uranium ndio yanayoweza kusaidia kuweza kurejesha kuleta kitu kinaitwa nishati ya nyuklia, ambayo ni nishati inatoa umeme, inatoa mionzi na mambo mbalimbali, lakini kwa Tanzania tumejikita katika masuala ya umeme na elimu inaanza kutolewa hasa kwa watu wa TANESCO ili waweze kuijua zaidi na kuona namna gani wanaweza wakaingia huko, na kwa sasa hivi imepewa kama miaka 6 kuendelea kufanya tafiti, kupata elimu mbalimbali, kujua, kwa sababu nishati ya nyuklia ni nzuri, lakini pia ina athari zake. Athari zake ni katika kutunza yale mabaki ya uchafu ambayo yanabaki. Kwa hiyo kama serikali kupitia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amejitahidi kuona umuhimu wa matumizi ya nyuklia.
Ndaki.
Naam. Tumezungumza vitu vingi. Kumekuwa na hizi zile story nyingi mtaani. Watu wamekuwa wakijiuliza hususan nishati safi ya kupikia. Acha nibaki kwenye hii ya kupikia kwanza.
Ndio.
Kumekuwa na story nyingi kwamba bwana chakula hakiwi kitamu, bwana unajua ukoko hatupati, yani ukoko wa ladha hii, yani bado tunatofautisha ladha na ladha. Bahati nzuri wewe ni mwanamke na ni mpishi kama ulivyosema mwanzo. Kuna ukweli kiasi gani au ni vile tu tumejijengea sisi kwenye akili zetu za maisha ya kila siku?
Ni wazungu wanasema mindset, kwa Kiswahili tunasemaje? Tunasema yani ni tayari umejiwekea tu mfumo wa maisha kuamini, lakini sio kweli. Kwa sababu mimi maisha yangu yote kwa asilimia kubwa toka niko na miaka midogo tu huko nyuma tumeanza kuwa tunatumia gesi. Na sijai kuona kwamba chakula hakina utamu. Chakula kina utamu vile vile, ni namna tu wewe utakavyopika. Kwa sababu gani? Gesi inapika haraka haraka, lakini unaweza kuimanage kwa kupunguza kidogo ili uweze kupika chakula kitaratibu.
Ukipima gharama za matumizi ya nishati safi ya kupikia, labda gesi, umeme pia tunapikia sasa hivi, hizi pressure cooker tunazitumia, na matumizi ya kuni au mkaa. Tuweke bayana ili tusizifiche, si ndio Tedas?
Ni kweli kabisa.
Kuni au mkaa. Nishati gani ina gharama kuliko nishati nyingine na kwa nini?
Nishati yenye gharama ni nishati ya mkaa. Labda unaweza usiamini, lakini inakujaje? Kwa nini gharama? Kwanza, mkaa unauchukua kwa muda huo kwa gharama nafuu, unautumia ukiwa mchache kwa gharama nafuu, ila ukija kupiga mahesabu ya kidogo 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 unavyotumia kwa mwezi na utakayempigia mahesabu ambaye yeye atanunua kwa gharama kubwa ambayo kwa kukompea hapo kwa muda huo unanunua, atanunua ba mtungi mdogo ule wa 25,000, anajikuta yeye mwezi na amepitiliza. Wewe wa mkaa umeshanunua hata mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo unajikuta kumbe mkaa unajikuta una gharama zaidi kuliko nini? Kuliko gesi. Umeona? Hapo ni katika approximate za kifedha. Lakini tukija kwenye athari, I say kwenye miti ni kuna athari kubwa sana, kwa sababu imagine huyu mtu anapanda mti mpaka uje ukue uwe mkubwa, kuna gharama kubwa sana pale zimetumika. Umeona? Alafu mtu anakuja kuukata, anauchoma, anakuja kuuza kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo unakuta yani kuna athari kubwa. Haya, hapo kwenye kukata tu. Unakuja akisha kata kuna athari gani zinatokea? Ndio leo tunaona mabadiliko ya tabia nchi, maana mvua zinakuja zikija sana, zisipokuja haziji kabisa. Hayo yote zinasababishwa na athari hizi za ukataji wa miti. Umeona? Kwa hiyo all in all, tukubali au tukatae, ila matumizi ya nishati safi ni muhimu sana katika mustakabali wa maisha yetu, hasa katika mazingira, kiuchumi pamoja na afya.
Kwa kawaida sasa tuzungumze tu kwa kawaida. Umekuwa balozi kwa muda mrefu.
Ndio.
Unafikiri changamoto gani ambazo unazipitia kuwaelewesha wanawake wenzako huko mtaani, huko vijijini kwamba jamani, tunatakiwa tutoke sasa kutoka hapa twende hapa? Mfano changamoto kubwa ni vijijini ambao wamekuwa wakilalamikia upatikanaji wa nishati safi, aidha umeme au gesi. Na wamama wengi wa vijijini, niliwahi kupata bahati ya kupiga story na wamama fulani kwenye vijiji vya kanda ya Ziwa, kwa maana ya Mwanza, Shinyanga, wanasema gesi, nitawezaje kupika ugali wa watu 10 kwenye gesi na changamoto kama hizo. Wewe kama balozi unapitia changamoto gani hasa kwenda kueneza ujumbe huo wa upendo kwamba sasa tutunze mazingira ili yatutunze, tuchangamkie fursa ya nishati safi ya kupikia?
Na ndio maana tukasema nishati safi sio gesi tu. Viko vitu vingi. Kuna kitu kingine kinaitwa makaa ya mawe ambayo inaitwa Rafiki Briquettes. Huu ni mkaa sasa hivi Tanzania nzima unapatikana. Ni mkaa ambao unatokana na makaa ya mawe, lakini umeondoshwa ile gesi pamoja na ukali. Ni mkaa ambao una uwezo, kama yeye ana matumizi ya watu wengi kama hivyo ulivyosema watu 10, ana uwezo wa kutumia ule mkaa ambao ni gharama yake ni nafuu, hautoi moshi, unaweza kupikia ndani ukapikia nje na bado ukawa una faida kubwa. Kwa hiyo kwenye upande wa kusema ana watu wengi, kama ana uwezo basi majiko makubwa yapo ya gesi. Kwa sababu unaona kwenye mahoteli wanatengenezewa ule mfumo wa gesi ambao gesi kubwa ambayo inatumia watu wengi.
Okay.
Unakuta kwenye mashule wanatumia gesi. Unajiuliza kuna watu zaidi ya 100 nao kwa kuendelea, lakini wanatumia gesi, wanatumiaje? Ndio hizo gesi kubwa ambazo zinatengenezwa kwa mfumo ambao ukishakuwa wewe upo tayari, bwana mimi nina familia yangu kubwa, nahitaji mje mnitengenezee. Kwa gharama pale za awali zinaweza zikawa kubwa, lakini baadaye utaona faida yake.
Aha.
Sawa, nina swali hapa. Nafikiri mwaka jana Novemba 10 mwaka 2025 kulifanyika mkutano wa kule Bejam, kule Belém, Brazili, mkutano wa COP30 kama sijakosea.
Ndio.
Na mkutano huo ulikuwa umebeba ajenda mbalimbali ikiwemo swala zima la mabadiliko ya tabia nchi katika kuhakikisha nishati safi inatumika, kwamba nishati safi itumike. Pengine tunapozungumzia nishati safi tunafahamu hapa Tanzania tuna swala zima, tuna makaa ya mawe, lakini pia tuna gesi. Na wananchi pengine katika kuhakikisha wanatumia hizi nishati safi wanatamani sana hizi pengine kupunguziwa bei, yani gharama yake inakuwa juu kidogo kama gesi, kidogo at least yani punguzo liwepo. Je, kwa upande wenu mmefikia wapi katika kuhakikisha hizi gharama za matumizi ya nishati safi inapungua ili watu wote waweze kutumia, kuepukana na uharibifu wa mazingira?
Asante, ni kweli na serikali haijakaa tu, na ndio maana inatafuta maoni sehemu mbalimbali. Wako wataalamu wanakaa na kuona wanafanyaje ili kuweza kusaidia kufanya punguzo la hizi gharama za awali.
Yeah.
Lakini pia kuna mpango ambao pengine Mungu atakaposaidia basi unaweza ukafanikiwa, ambako wa kuweza kupima gesi kama ambavyo unanunua mafungu ya mkaa, ambako unapima gesi ya 1000, ya 2000. Kwa hiyo unatumia, unanunua kadi unavyotumia. Umeona? Mfano kama hivyo ulivyo umeme sasa hivi luku unatumia 2000 umeshanunua, tofauti na zamani. Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye gesi, natumaini baada ya miaka kadhaa huko tunakoendelea huo mfumo utakuja. Kwa hiyo utasaidia kwa namna moja ama nyingine kwamba mtu atakuwa anapima kidogo kidogo, kwa sababu watu wengi wanaonekana hawawezi kuanza zile gharama za awali. Lakini pia kupitia REA na taasisi gani nimeisahau kidogo, wao wana punguzo hilo la bei kama unaenda kuchukua pale mtungi wa gesi wanakupunguzia asilimia kadhaa, unachukua kwa gharama kidogo, alafu baadaye utakuwa unalipa.
Okay.
Sawa sawa. Mapambano yanaendelea na tunaelekea siku ya mwanamke duniani.
Ndio.
Moja kati ya siku adhimu kabisa ambayo mara nyingi mnajimwaya mwaya, mnaelimishana, mnatengeneza connection na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kama balozi na mabalozi wengine, mnaitumiaje siku ya mwanamke duniani kuhakikisha wanawake wote Tanzania wanaondoka na ujumbe mmoja kwamba nishati safi ni salama na tunatakiwa kuitumia?
Asante. Ndio maana maeneo mbalimbali wanakuwa wanaadhimisha hii siku ambayo nadhani tarehe 8 mwezi wa 3.
Yep.
Ndio.
Kama tunavyojua mpishi mkubwa ni mwanamke, na kama atakuwa sehemu ya matumizi ya nishati isiyo safi, basi atakuwa anaathirika. Ataathirika kiuchumi, ataathirika kiafya. Umeona? Mfano, tunaanza kiuchumi.
Mpaka aanze kutafuta labda kuni, labda ziko mbali, akaende akakate, aje arudi, siku nzima kamaliza kwenda kukata kuni, ambako kumbe angekuwa ametumia gesi angeweza kutumia muda mfupi kwenda kuichukua dukani, kuleta, kupika dakika kadhaa, anaendelea na shughuli nyingine za kuingiza kipato chake. Lakini kuni inamgharimu kuchukua muda mrefu kukaa huko na kupoteza muda. Umeona? Lakini pia kwa mila potofu ambazo mwanaume anaona labda mwanamke amechelewa kutoka huko, anarudi kwa kuchelewa, ametafuta kuni, anarudi, lakini anakutana na kipigo, anakutana na maneno mabaya, umeona?
Yeah.
Lakini kumbe alikuwa yuko anatafuta kwa ajili ya familia yake ili aje apikie waweze kula. Lakini sehemu nyingine ni sehemu ya kiafya, ambako moshi unaotoka aidha kwenye mkaa au kwenye kuni unaathiri mapafu, mwisho wa siku unapata kifua kikuu na magonjwa mengine ya kwenye mapafu. Lakini pia unaweza ukapata magonjwa ya macho ambayo yanatokana na nini? Na moshi. Na kuna mila potofu ambazo zinaona wanawake wale wenye macho mekundu, hasa wazee, ambao ndo mara nyingi pia wanapikia kuni huko vijijini, wanaonekana ni wachawi. Kwa hiyo wanajikuta wanaishi kwenye mazingira magumu, wanaishi kwenye mazingira ya kusemwa kwamba wachawi, kumbe ni kwa sababu tu ya nishati chafu. Umeona? Kwa hiyo hizo athari zote zinaweza zikamuepuka mwanamke kwa kuamua sasa kubadilika na kutumia nishati safi ya kupikia. Na leo hii wanawake ambao wameamua kubadilika na maisha yao ya kiuchumi sasa yamebadilika.
Sawa sawa. Ujumbe kwa wanaume pia, kwa sababu umezungumza hapo masuala ya ukatili yanaweza katokea. And wakati mwingine sidhani, ingawa wakati mwingine inaweza ikatokea ndio ya baba na bwana, hii ni hii gesi bwana ni gharama na nini, kwa sababu anasema yeye ndio mtoa nini mnasema mtoa matumizi, kodi ya meza.
Ndio.
How mna manage vipi mkikutana na kesi kama hizo, mtu anakuambia bwana, mume wangu mimi anaona kutumia gesi au kutumia nishati nyingine safi ya kupikia.
Na muda wa kujitosheleza kufanya mambo mengine ya kiuchumi anaweza kuwa sehemu ya kukusaidia wewe kupunguza hizo gharama.
Sawa sawa. Mimi tena si nimemaliza. Yani hapa nimeondoka na ya kwangu.
Bila shaka.
Wanaume tupo.
Tupo.
Habari za kusema ni hela ni nyingi.
Sawa.
Acha uvivu.
Pengine kwa kumalizia malizia, andaa kituangalie labda kupitia nambari ya simu 0779729593. Pengine msikilizaji atakuwa na neno.
Okay, hapa hapana.
Hapana.
Naona dawa imeingia.
Dawa imeingia.
Wanasema ukimya ni ishara ya kuelewa zaidi.
Ni upana, si ndio eh?
Yeah.
Ya, bila shaka sisi tuweze kuweka nukta hapo msikilizaji. Asante kwa kuwa nasi, kwa kuhakikisha bila shaka umeweza kupata elimu juu ya umuhimu wa kutumia nishati safi kwa wanawake. Na hii sio kwa wanawake tu, tunasema pia kwa wanaume, si ndio?
Yep.
Kwenye shughuli za hapa na pale wanaume siku hizi wanashughulika. Wanaweza kusema kuelekea pia siku ya wanawake, wanawake tutumie nishati safi ili kuhakikisha tunalinda afya zetu, lakini pia afya za vizazi vyetu. Tulikuwa naye Khadija Yusuf ambaye ni balozi wa mazingira. Bila shaka Ndaki umeweza kumsikia, bila kumsahau Tedas. Au unasemaje Ndaki? Ya, tutakuja
Namna hiyo. Sisi leo tumeamua kuanzia leo tutakuwa madam tutakusaidia na sisi tutakuwa mabalozi.
ya.
Asante, nitafurahi sana.
Kuanzia leo bwana, taji la kwanza kabisa ni badilika, tumia.
Mimi nampa zawadi madam, nampa Beka Flavour hapa.
Yeah.
Wow.
Okay.